من المعلوم أن الإنسان وهو يعبر هذه المسافة.
بعض الناس يقول لك أنا سأذهب لزيارة فلان لأنه إن لم نذهب عليه يمكن أن.
أعز ما تملكون دينكم، أعز ما يحفظ لكم هويتكم دينكم.
يقول الله في الحديث القدسي الذي جعل الله فيه منهج عباده المؤمنين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mjumbe wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunapenda sana kukaribisha kipindi chetu hichi cha Faidika na Mawaidha, na leo hii insha Allah tutaelezea katika mada ujumbe wa Ramadhani. Kutokana na hivyo, ningependa munianzie masikio yenu ili kuweza kufaidika zaidi na kuweza kufanya kazi kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili tusiweze kurefusha sana katika kipindi chetu hichi, ningependa tuingie moja kwa moja katika lengo letu la kipindi hichi. Nambari 1, ili muwe wacha Mungu. Mwezi wa Ramadhani ni kituo cha mabadiliko chanya katika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini Waislamu, tusipoteze fursa hii adhimu. Nambari 2, enyi mlioamini, wito wa mapenzi na huruma, upole na wema, tutikie kwa kumtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujihurumie kama tulivyohurumiwa. Nambari 3, kuleni vilivyo vizuri, kwani chakula kizuri ni miongoni mwa njia ya kufikia katika uchamungu, na akili salama ipo katika mwili uliosalimika. Enyi Waislamu, tuleni na tunyweni vilivyokuwa vizuri. Nambari 4, kuleni vilivyo vizuri. Chakula na kinywaji kizuri kisiwe cha haramu au kitokanacho na kipato cha haramu, wala kisiwe najis au chenye madhara. Nambari 5, ameteremsha kitabu kwa haki. Haki ndio yenye haki ya kufuatwa. Haki ni moja, haigawiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haki. Qur'ani nayo pia ni haki, na mfuasi wake ndio mtu wa haki. Shikamana na haki hata kama uko peke yako. Huwa katika watu wa haki na msimamo, wala usibadilike. Nambari 6, siku chache zenye kuhesabika. Hongera kwa aliyezitumia vizuri akapata faida yake hapa duniani na akhera. Enyi Waislamu, tufunge, tusome Qur'an, tutoe sadaka, tuseme yaliyo kheri na kadhalika. Nambari 7, uhai wangu na kifo changu. Atakayeishi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufa katika njia hiyo, na atafufuliwa katika njia hiyo, na ataingia peponi kwa njia hiyo. Nambari 8, uhai wangu na kifo changu. Kupata uhai hatukuomba na kufariki hapana budi. Ukitaka kujua dunia baada ya kufa kwako, itazame ikoje baada ya kufa kwao. Usidanganyike ndugu yangu. Nambari 9, uhai wangu na kifo changu. Ewe mwenye huzuni, huzuni yako itaondoka. Jipe bishara njema, kwani aletaye faraja ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nambari 10, uhai wangu na kifo changu. Elewa ewe mwanadamu, mambo manne hapana budi takukuta: huzuni na furaha, kukusanyika, kufarakana, wepesi na uzito, afya na maradhi. Ewe mwanadamu, tumwamini Allah Subhanahu. Nambari 12, kwake yeye tutarejea. Tuishi tutakavyoishi, hakika tutakufa. Tupendane tutakavyopendana, hakika tutafarikiana. Kama tuwafanyia wenzetu, nasi tutafanyiwa. Nambari 13, ya Sattar. Baadhi yao mahodari kutaja aibu za wengine, hali akitizamwa yeye hatujui tumwanzie wapi kwa wingi wa aibu zake. Nambari 14, zaka ya mali na zakatul fitr. Mali isiyotolewa zaka itakuwa ni makaa ya moto yatakayomchoma mwenye kumiliki katika moto wa Jahannam. Nambari 15, Zaka ya mali na zakatul fitri ni utakaso wa mali yako na ni dawa ya maradhi yako, pia vile vile ni kinga kwa matatizo yako. Radhi za Mola wako ni kumfuata mtume wako na wema kwa ndugu zako. Nambari 16. Saidianeni katika wema. Atakayemfariji ndugu yake katika shida yake moja ulimwenguni, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfariji mtu huyo kutokana na shida za siku ya Kiyama. Nambari 17. Walio wema. Wema hauozi na ubaya hausahauliki. Mwenye akili ni yule atumiaye neema alizopewa kujiandaa kupata wema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho akhira. Nambari 18. Maisha ya dunia kivuli chake si cha kudumu na starehe zake zinamalizika. Umri wake ni mfupi na mema yake na mabaya yake yanaandikwa. Kisha kila mmoja wetu atalipwa kwa yale aliyofanya bila ya kudhulumiwa. Nambari 19. Jitenge nao. Ukiwa mbele yao kwa kusifu hakuna kama wao. Ukiwa mbali nao wanafiki nyoyo zao. Ukiwajua jitenge nao. Ukiwajua jitenge nao. Bora kujitenga vizuri kuliko mkusanyiko wenye kuudhi. Nambari 21. Fanya wema. Ishi kwa wema na wote wanaokuzunguka. Usitakabar, usijione wala usidharau. Firauni alijigamba, lakini mwisho wake ikawa ni maonyesho. Nambari 22. Naziapia siku 10. Siku zako mwanadamu ni tatu: jana, kesho na leo. Jana imeshapita, mabaya yake tubia na mema yake shukuru. Kesho hujaifikia, ama leo unaoishi itumie kwema. Nambari 23. Anaumba atakavyo. Ni rahisi sana kujikomboa na mengi katika maasi, lakini kibri, kujiona, ubaguzi, vitu hivi vinahitaji nguvu ya ziada. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi. Nambari 24. Zakatul fitr ni takaso kwa mfungaji kwa yale makosa ya binadamu yatapunguza thamani ya funga yake, na inakuwa kilo 2.25 za mchele au thamani yake kwa kila mtu, na wanaostahili kupewa ni maskini. Nambari 25. Imekuja haki. Ikubali ndugu yangu haki kutoka kwa yoyote yule atakayekuja nayo, akiwa mpenzi au adui, na vile vile irudishe batil kwa yule aliyekuja nayo, akiwa jamaa au asiyo jamaa. Nambari 26. Mtihani wa furaha. Imesemwa atakayemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Eid, ukubwa kosa lake basi ni kama kumwasi Allah siku ya Kiyama. Nambari 27. Na jamaa zetu. Imekaribia Eid ya furaha, hali ya kuwa katika makaburi tuna jamaa zetu tuliofurahika nao kabla. Ee Mola, wafurahishe kama wanavyotufurahisha sisi. Nambari 28. Je, hatujakupeni umri? Hakika miili yetu ni hizi siku ambazo tunaishi. Kila ikiondoka siku moja huondoka na baadhi ya miili yetu kutangulia kaburini. Allahumma ij'al husnul khatima. Nambari 29. Vumbi tupu. Elewa ndugu yangu kwamba uasi ufuatiwao na toba kweli ni kama vumbi lenye kupeperuka, na wema ufuatiwao na uovu haubaki kwa mhusika. Elewa kwamba maasi yanaondosha thawabu za mema uliyotenda. Ndugu Islam, na hapa itakuwa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi cha ujumbe wa Ramadhan. Natarajia kwamba tumestafidi na tumefaidika sana kutokana na tulizungumza. Usikose kuwa nasi katika kila tunaposambaza klipu mpya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Allahumma aktub lana at-taubata wal maghfirah. Allahumma ya karim ya mujib ad-du'a la tukhrijna min Ramadan illa waqad aslahta halana wa as'adta hayatana wa ghafarta dhunubana wastajib du'aana ya rabbal alamin. Kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.